Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari na karibu HB TV. Ni wote tunafahamu kuwa janga hili la CORONA limekuwa likiathiri maeneo mengi sana duniani kote, lakini bwana, tunasema kazi ya Mungu siku zote anajua kile anachokifanya. Ni kwamba wakati dunia nzima ikiendelea kulia kuhangaika kwa janga hili la CORONA, ni nchi moja pekee ambayo yenyewe mpaka sasa haijaripoti kisa chochote cha wagonjwa wa CORONA. Kiufupi, nchi hiyo haina CORONA kabisa mpaka asubuhi hii ya leo. Na kufuatia takwimu ambazo zimetolewa asubuhi hii, ni takwimu za maambukizi ya CORONA kwa Afrika Mashariki, ni kwamba Rwanda ina visa 82, Kenya ina visa 81 vya CORONA, lakini pia Uganda ina visa 44, huku sisi Tanzania tukiwa na visa 20, lakini pia tumetambua pia wawili tayari washapona, lakini jana tumempoteza, tulikuwa tunaona tumempoteza juzi tumempoteza mmoja wa wenzetu, Mtanzania mwenzetu ambaye amefariki kwa ugonjwa huu wa CORONA. Lakini Burundi yenyewe ina visa viwili tu, huku nchi ambayo sasa ndo imezua gumzo mpaka leo asubuhi ni Sudani Kusini peke yake. Hao watu bwana, mpaka leo hii asubuhi bado hawajaripoti kabisa kisa hata kimoja cha ugonjwa wa CORONA. Kwa kifupi tu ni kwamba Sudani Kusini yenyewe haina mgonjwa yeyote yule wa CORONA mpaka sasa. COVID-19 imekuwa ni ugonjwa ambao tunahimizwa kila leo, jamani, msijazane madaladala, kuweni makini, osheni mikono, usifanye nini, usipige chafya kwa kutumia kiganja cha mkono wako, bali tumia sehemu ya ndani ya kiwiko cha mkono wako. Vitu kama hivyo tumekuwa tukielezwa mambo mengi sana, ikiwemo kuwa kuongeza umakini kidogo kwenye swala hili. Mimi tu naomba niwasihi wapenzi wetu ambao mnanisikiliza sasa hivi, hebu tujaribu kuyafuata yale ambayo tumekuwa tukielezwa au kuhusiwa kila uchao, kwa sababu hatuwezi jua. Wamefika 20, tukumbuke alianza mmoja, wawili, finally tunao 20 sasa hivi. So hatuwezi jua hili janga linaenda kuisha lini au linaenda kuendelea lini. Yote hiyo iko ndani ya mabano, sisi wote hatufahamu. Kikubwa ni kuchukua tahadhari, kila mmoja kwa wakati wake, kuhakikisha anapigania uhai wake mwenyewe bila kusubiri ya kwamba serikali ifanye hivi. Mimi naitwa Miss Billion na napenda tu kusema ya kwamba kama bado haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, na tutaendelea kuhabarishana yale yote yanayoendelea Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. COVID-19 ni ugonjwa hatari, chukua tahadhari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.